Safari ya kuelekea Narumoru, kaunti ya Nyeri. Njiani, mandhari ya kuvutia. Katika hoteli ya Misty Mountains, watalii wa kigeni na wa humu nchini wanastarehe. Eric Anan kutoka Ghana anafurahia sana utulivu unaopatikana hapa.
This place provided a serene atmosphere. The people are very amazing. I respect such a very, it's distant from Nairobi, but I think I've enjoyed it. I've been sleeping. I've slept 48 hours, very deep sleep. I think it's been amazing.
Wageni wa humu nchini waliona ni bora kusafiri eneo hili, kwani maeneo ya starehe haswa katika ukanda wa pwani yamekuwa ni kawaida.
We've grown up going to the coast, so it just becomes something that is so normal these days. So we would rather look for fun, something fun closer to home.
Gharama ya chini na mandhari ya kuvutia ni baadhi ya sababu watalii wanazotoa kwa kuchagua eneo la Mlima Kenya kama mahala pa kutalii msimu huu wa sikukuu.
The area has opened up to a lot of facilities for holidays, and it's not, you don't travel for long, and you meet your budget still.
Kwa tumefikiria kwenda coast na other places, but then tulikuwa tu tunaangalia internet, tukaona hii area venye kuna huko Ol Pejeta venye kuna marinos, kuna this cool cool stuff, kuna Mau Mau Caves, kuna Solai Ranch. So tukaona tukikuja huku na hii nini iko huku, hii surrounding na atmosphere iko huku, tukaona itakuwa suitable kwa nini yetu, kwa hii vacation yetu yenye tuko.
Aidha, gharama ilichangia pakubwa kubaini watakapoenda kustarehe.
Tuko familia six people na they can manage to pay for us. Unlike a place like Mombasa where utapata ni expensive sana, unaona.
Na kwa wenye biashara ni tabasamu tu.
This festive season, we have so many people coming to Mount Kenya region, Nanyuki, Narumoru, Nyeri itself. Yeah, we are actually overbooked. Most of the hotels around here are overbooked.
Eneo hili la kati linajivunia wingi wa milima, tambarare zenye wanyama na hali ya anga ya kuvutia. Martin Munene, Nipashe Wikendi, kaunti ya Nyeri.